Yes, wacha nikuulize, wewe unapenda mwanamke kwa urembo au kwa akili? Wewe mwenyewe kama Chidi.
Sipendi mwanamke yote, napenda tu mwanamke nimtumie muda huu nautaka kumtumia mwanamke.
Ehe.
Yes, baadaye niwe na mamangu mzazi, tucheke tuongee.
Kwa hivyo akili yake haijalishi. Okay. Kwa hivyo
Haya akili yake shauri lake, kwa sababu
ndio.
na mwanamke nimewahi kumpenda na akili sana sana, lakini alikuja kunifanyia tendo ambalo nilikuja kuamini kwamba hakuna mwanamke wote kumbe mwenye akili,
Ndio. Huoni kama umetweka wote kwenye kapu moja jamani?
na wewe ukiwemo.
Umeona sasa, ndio maana nasema umetoka wote kwenye kapu moja.
Na wewe ukiwemo. Kwa hiyo wote nyinyi hamna akili.
Na sijapenda. Sijapenda. Yaani kwa sababu ungepata sahihi, labda yeye alikuwa sio sahihi.
So, unajua kwa nini sasa wote nyinyi hamna akili?
Ehe.
Nilimpenda, nilimwamini, nilikuwa namkumbatia, namkiss, nalala naye, nakaa naked,
Naam, naam. Sawa sawa. Ndio. Ndio. Ndio.
najiachia, nafanya vitu ambavyo sijawahi kufundishwa kufanya, na experience ambavyo nimewahi kuviona kwenye movie,
Ni kweli. Ndio.
na ongeza ambavyo sijui nafanya nini.
Yaani ile zinatoka kwa ndani yani.
Jamani, you gone crazy.
Yeah. It's true, it's true.
Lakini pia nikajua na akili, afu najua ananipenda, then nikimtumia message ajibu baadaye, hey, uko wapi? Mambo, samani, sorry, uko wapi nije? I'm like mm-mm. Mimi mwenzi ulivyokuwa hujajibu ile, nilimuita mwingine nikamwambia aje.
Ukatafuta mwingine ukaendelea. Right.
Kwa hiyo inabidi simjibu na yeye.
Sawa sawa.